Ujiweke wewe kama kiongozi wa polisi, wewe kama askari uliyemkamata huyo mtu, unamtengenezea tu kwa sababu tu umepewa pesa ya kula ya shilingi ya kula wiki mbili, unamfanya huyu mtu anahukumiwa miaka 30. Wewe polisi, wewe huna makosa. Hebu jichukue wewe nafasi yako. Kuna makosa mengine ya kumwambia mshtaki na mshtakiwa, kaeni muongee. Sio haki hii ya Tanzania. Hii sio haki. Wewe mkuu wa polisi, wewe sijui msaidizi wa polisi, sijui askari polisi na sio kila kesi ya kumshikilia huyu mtu na kumwadhabisha. Kuna kesi zingine kama Watanzania tuwe na ule ungwana na ujamaa kwamba hizi kesi unaitazama kama polisi. Ninazungumza na polisi. Kuna kesi zingine jamani, tusiingize tu kumfanya mtu anaacha familia yake. Hajawahi kuwa na historia ya kupiga mtu, hajawahi kuwa na historia ya kushtakiwa, hajawahi kuwa na historia ya kwenda mahakamani, hajawahi kuwa na historia yoyote ya uhalifu. Lakini unasikia ameshtakiwa, anakosa fulani au umetuhumiwa, umemwona amekosea, wewe kama polisi unamwalesi huyo mtu, unaenda kumkamata, kumzalisha, unampeleka hapo, kisa wewe ni polisi, una mamlaka, unashindwa kuelewa na wewe ni mtu ambaye umewekwa hapo, ni mwanadamu kama mwanadamu. Sio kila kesi ya kumfanya mtu kifungo. Kesi ilikuwa sio kesi ya kumpotezea muda, unaanza kuizungusha, unayesababisha hapo wewe ni polisi. Tunapoitafuta haki, tuingie kwenye ubinadamu. Usitumie nafasi vibaya, usitumie mamlaka vibaya. Ukiwa kama polisi Tanzania, kumbuka na wewe ni mwanadamu na umepewa dhamana hapo kwa ajili ya kutengeneza, kurejesha haki ya watu wamepishana. Ndiyo maana ya askari, unasaidia haki. Usitumie kesi za watu kuwatengenezea upate rushwa. Unakuta mtu kesi ilikuwa ndogo, unaitengenezea mzunguko, unaanza mzunguko, sasa naenda siku fulani, naenda siku fulani, unaitengeneza inakuwa kesi. Ilikuwa ni kesi tu ya madai tu, unaitengeneza inakuwa kesi ya jinai. Ni polisi ndio wanazitengeneza hizi kesi zinakuwa kubwa. Ndio maana wananchi imefika stage, kabla hawajafika polisi pale pale ameshaanza kumpigia mtu fulani, una hela hapo, una shilingi 50,000 fulani, una 200,000 sehemu fulani, una 500,000 sehemu fulani fulani hapo, unaenda nayo hapo. Kwa nini? Unajua kwa sababu itakapokamatwa na polisi fulani fulani na askari fulani fulani, huyo askari fulani fulani azima ataipeleka kesi, itakuwa mbaya zaidi. Anatengeneza mazingira ya kuichukia polisi, kuwachukia polisi. Mimi nataka nikwambie, ni polisi wao wenyewe wamejitengenezea mazingira ya kuchukiwa na wananchi. Mimi nakwambia ule ukweli. Kuna mtu amepeleka kesi yake polisi, alafu afike polisi ageuziwe kesi, alafu yeye ndio anayedai, yeye ndio ameonewa, alafu hawa polisi unakuta ndio wanaotengeneza huyu maswali, yeye anamhoji kama huyu mtu badala ya kumsikiliza kisaikolojia. Nyinyi mapolisi nyinyi, mtu amekuja kwa mara ya kwanza analia ameonewa, analia ameonewa, amefanyiwa kitu kibaya, lakini amekuja hapo hajawahi kufika polisi, anajua sehemu polisi ndio sehemu ya kukimbilia. Pamoja amekuja hapo, unavyomhoji maswali wewe kama polisi, unamhoji maswali kama mtuhumiwa, ataongea yote. Wewe polisi kama wewe unatengeneza haki, unatetea haki. Mtu amekuja Mtanzania, hajawahi kufika polisi, hajawahi kufika wapi. Badala wewe polisi usikilize vizuri kwa umakini, huyu mtu amekuja hapa ndio sehemu ya kimbilio. Mimi nazungumza na wananchi wa Tanzania, nazungumza na polisi hapa. Haki inaanzia polisi, ndio ngazi ya kwanza kwa wananchi. Sasa huyu amekuja kuleta kesi yake, haumpi nafasi, unamsikiliza kwa kumshurutisha. Ni kama sehemu. Unajua kwa nini polisi tunasema kwamba wananchi wanachukia polisi kwa sababu gani? Kwa sababu unapofika sehemu hiyo hakuna urafiki. Ni sehemu ya kuogopwa, ni sehemu ya kijeshi jeshi. Sio watu wote wamelelewa kijeshi jeshi kama sisi ambao tunapenda, tunakwenda popote, tunasimama, tunakubali, sawa, funga, ua. Kuna watu hawawezi hata kujieleza. Lakini shida iliyopo kwenye jamii yetu hii, Polisi, kituo cha polisi sasa hivi inaonekanaga kama jehanamu. Ukiitwa polisi unaonekana jehanamu. Kwa nini? Yaani una shida yako, una kesi yako, kwa sababu unapofika pale uwe vizuri kujieleza, na wakati ni kesi yako, maswali unavyoulizwa, reaction ya polisi anayekuhoji, reaction ya polisi anayekusikiliza kesi, na dharau juu. Na wewe mwenyewe ukishajieleza unaweza ukatengeneza katika maongezi yako ukajikuta una kesi wewe mwenyewe tena, wakati umekwenda ukiwa unatafuta kupata msaada wa haki. Haki iko wapi? Inatakiwa haki ianze kwenye discipline ya polisi. Emotion, ana emotion, anajikuta, kwa sababu siku hizi kuna ugonjwa wa akili kwa sehemu kubwa, watu hawana uwezo wa ku maintain hasira. Huyu ameenda kushtaki, amekuletea kesi yao. Sasa wewe polisi umechukua kesi kama dili. Umechukua kesi kama dili, unamwambia yeye kamuiteni, sijui na nini, unatafuta rushwa kwa mtu na kuikuza kesi. Haki Tanzania inapotea kuanzia polisi. Kwa nini polisi, wananchi wanakosa urafiki na polisi wao? Ni kwa sababu hivi ndio vyanzo. Wanakuambia hivi, kuingia polisi ni nini? Kwa nini misemo iko kwenye jamii? Kuingia polisi ni bure, kutoka ni pesa. Kwa nini misemo ipo? Lisemwalo lipo. Mimi nazungumza na polisi. Polisi wetu wa Tanzania na viongozi wa Tanzania. Mimi kama mtumishi wa Mungu, tunapoitafuta haki tuingie kwenye ubinadamu. Usitumie nafasi vibaya, usitumie mamlaka vibaya. Ukiwa kama polisi Tanzania, kumbuka na wewe ni mwanadamu na umepewa dhamana hapo kwa ajili ya kutengeneza, kurejesha haki ya watu wamepishana. Ndiyo maana ya askari, unasaidia haki. Usitumie kesi za watu kuwatengenezea upate rushwa. Unakuta mtu kesi ilikuwa ndogo, unaitengenezea mzunguko, unaanza mzunguko, sasa naenda siku fulani, naenda siku fulani, unaitengeneza inakuwa kesi. Ilikuwa ni kesi tu ya madai tu, unaitengeneza inakuwa kesi ya jinai. Ni polisi ndio wanazitengeneza hizi kesi zinakuwa kubwa. Ndio maana wananchi imefika stage, kabla hawajafika polisi pale pale ameshaanza kumpigia mtu fulani, una hela hapo, una shilingi 50,000 fulani, una 200,000 sehemu fulani, una 500,000 sehemu fulani fulani hapo, unaenda nayo hapo. Kwa nini? Unajua kwa sababu itakapokamatwa na polisi fulani fulani na askari fulani fulani, huyo askari fulani fulani azima ataipeleka kesi, itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mwananchi anajitengenezea mazingira ya rushwa, anatengeneza mazingira ya kuichukia polisi, kuwachukia polisi. Mimi nataka nikwambie, ni polisi wao wenyewe wamejitengenezea mazingira ya kuchukiwa na wananchi. Mimi nakwambia ule ukweli. Ni Mtanzania gani ni rafiki wa polisi? Hata kama hii saikolojia ya polisi, nyinyi wenyewe mkaanza bidii ya kuhakikisha kwamba mnarejesha mapenzi mazuri na wananchi wenu, lazima mfanye kazi kubwa. Hakuna mwananchi ambaye utamwambia kuwa rafiki na polisi. Kwa hiyo mimi nasema, nazungumza kama Mtanzania, kama mtumishi wa Mungu, tuitafute ile haki, na haki inaanzia, kwa sababu watu wanapopishana huku wananchi, cha kwanza wanasema tutaenda kwenye sheria. Sheria inaanzia wapi? Kituo cha polisi. Kwa hiyo kama kituo cha polisi ndicho kinaanza kutengeneza haki ya mtu, kwa hiyo cha kwanza kituo polisi ndio wanatakiwa kuwa na discipline ya haki. Kama jeshi la polisi ambalo ndo jeshi la kwanza la huyu, hawa wananchi wamegombana, ndio wa kwanza kukimbilia polisi kwamba naenda polisi kutafuta haki. Tumeshindana mimi na wewe, ulikuwa unanidai, umenidhulumu, cha kwanza naenda polisi. Sasa unapofika ndio ngazi ya kwanza ya mwananchi kwenda polisi kwenye haki. Kama kwenye ngazi ya kwanza kukakosekana haki, kwenye ngazi ya juu huko kuna mtu amepeleka kesi yake polisi, alafu afike polisi ageuziwe kesi, alafu yeye ndio anayedai, yeye ndio ameonewa, alafu hawa polisi unakuta ndio wanaotengeneza huyu maswali, yeye anamhoji kama huyu mtu badala ya kumsikiliza kisaikolojia. Nyinyi mapolisi nyinyi Mtu amekuja kwa mara ya kwanza, analia ameonewa, analia ameonewa, amefanyiwa kitu kibaya. Lakini amekuja hapo, hajawahi kufika polisi, anajua sehemu polisi ndio sehemu ya kukimbilia. Pamoja amekuja hapo, unavyomhoji maswali wewe kama polisi, unamhoji maswali kama mtuhumiwa. Ataongea yote. Wewe polisi kama wewe unatengeneza haki, unatetea haki. Mtu amekuja Mtanzania, hajawahi kufika polisi, hajawahi kufika wapi. Badala wewe polisi usikilize vizuri kwa umakini, huyu mtu amekuja hapa ndio sehemu ya kimbilio. Mimi nazungumza na wananchi wa Tanzania, nazungumza na polisi hapa. Haki inaanzia polisi, ndio ngazi ya kwanza kwa wananchi. Sasa huyu amekuja kuleta kesi yake, haumpi nafasi, unamsikiliza kwa kumshurutisha. Ni kama sehemu, unajua kwa nini polisi tunasema kwamba wananchi wanachukia polisi kwa sababu gani? Kwa sababu unapofika sehemu hiyo hakuna urafiki. Ni sehemu ya kuogopwa, ni sehemu ya kijeshi jeshi. Sio watu wote wamelelewa kijeshi jeshi kama sisi ambao tunapenda, tunakwenda popote, tunasimama, tunakubali, sawa, funga, ua. Kuna watu hawawezi hata kujieleza. Lakini shida iliyopo kwenye jamii yetu hii, polisi, kituo cha polisi sasa hivi inaonekanaga kama jehanamu. Ukiitwa polisi unaonekana jehanamu. Kwa nini? Yaani una shida yako, una kesi yako, kwa sababu unapofika pale uwe vizuri kujieleza. Na wakati ni kesi yako, maswali unavyoulizwa, reaction ya polisi anayekuhoji, reaction ya polisi anayekusikiliza kesi, na dharau juu. Na wewe mwenyewe ukishajieleza unaweza ukatengeneza katika maongezi yako ukajikuta una kesi wewe mwenyewe tena, wakati umekwenda ukiwa unatafuta kupata msaada wa haki. Haki iko wapi? Inatakiwa haki ianze kwenye discipline ya polisi. Saikolojia ya polisi kuwasikiliza wale wateja wao, wale wananchi wao, wale wanaokuja kushtaki, wale wanaokuja kutafuta msaada polisi pale. Saikolojia ya polisi imekatika. Sijui kama inafundishwa hii. Manake polisi inatakiwa kutengenezwa kama sehemu ya urafiki, ni kama sehemu ambapo ni kimbilio la wananchi, na ifanywe kama sehemu yenye urafiki pale, sio sehemu kama ya jeshini, kama jehanamu. Ukienda pale wananchi wanakuwa wako vitete vitete. Sasa toka lini? Toka lini mwananchi akawa na urafiki? Unatengenezaje urafiki? Na ndiyo maana mimi nazungumza haki, haki, haki hii haki. Wewe polisi, wewe usijifanye hiyo nafasi ya upolisi wewe kama Mungu. Polisi wa Tanzania mnataka kuwa kama mamungu. Hamwatriti wananchi kama wananchi, yani hamwatriti kama wanadamu wenzenu. Mnatumia nafasi vibaya. Hamwatriti polisi wananchi wenu, mnawatriti kama majambazi. Hata yule amekuja tu kuleta kusikilizwa, sio jambazi, lakini namna unavyomhoji maswali, imekwenda ilikuwa kwa mwisho siku ataongea uongo, ataongea hata na matokeo yake watu wengi wameshindwa kujielezea polisi, wameshindwa kesi kwa sababu ya polisi wanavyowatreat. Akitoka pale anasema kama ndo hivi, bora niliachilie tu ili jambazi liondoke, siwezi kuzungumza. Umeshawahi kuzungumza? Umeshawahi kuambiwa kwamba hivi utoe taarifa za mhalifu kwa polisi? Nani anafanya hicho kitu? Ni wachache. Na hata kama wanatoa polisi hizo taarifa kwamba wanatoa, wanapigiwa simu kutoa taarifa za uhalifu ni kama kutuchezea kisaikolojia. Lakini kinachoendelea masikioni pa watu na kwenye saikolojia ya watu, kwenye mioyo ya watu, unaweza ukatoa taarifa hizo na wewe mwenyewe unaunganishwa hapo pale pale pale. Hii ndio saikolojia iliyojenga polisi, saikolojia za Watanzania. Kwa hiyo mimi ninazungumza, tunapoamua kutafuta haki katika taifa la Tanzania, wananchi wa Tanzania tunaiomba polisi ambayo ndio dola wajue kwamba wao wanakosea na wako hapo kuwatumikia wananchi, wajue jinsi ya kuongea nao, wasiwatengenezee watu kesi zinapinda, zinaenda zinaenda.
Zinaenda. Kesi ilikuwa sio kesi ya kufungwa, ilikuwa sio kesi ya nini. Polisi ndio unaitengeneza kesi inakuwa kubwa. Chukua nafasi hii kusema mimi naipenda sana nchi yangu, lakini mimi napenda haki sana. Mimi nachukia kuona mtu anaonewa. Wengine ambapo tulikuwa huko duniani tulikuwa hatuwezi kukubali mtu kunionea. Na najua hizi ni haki yangu. Nilikuwa na uwezo wa kukupiga mpaka ukasema hivi kabla sijakupeleka polisi. Enzi hizo. Na kingine kinachofanya watu wanachukua sheria mkononi ni hiki kinachokizungumza, kinachangia. Nakuta mtu anachukua sheria mkononi kwa sababu gani? Sababu anajua hii haki nilionayo nikishaipeleka polisi inaenda kupinduliwa, sipokei haki yangu, nitaanza kutoa rushwa na mimi ndo nimeonewa. Ndio maana wananchi kwa sehemu kubwa wanajichukulia sheria mkononi. Lakini hiki kitu kimechochewa na mifumo ya polisi wao wanavyowatreat wananchi wao. Rudisheni imani ya wananchi. Jeshi la polisi lifanye semina, liwape mafunzo polisi kwenye vituo vya polisi hivi, wafanye upelelezi vituo vya polisi hivi, namna gani wanavyotreatiwa wananchi wanaoenda pale. Hivi kuna mtu anaendaenda tu pale kituo cha polisi? Kwa nini usione mtu amekuja hapo na kazi yake? Ujue huko kazini kwako, ujue saikolojia kwamba umekwenda kazini kusikiliza matatizo ya wananchi, wamepishana huko, na wewe ndio chombo cha ngazi. Mungu akubariki, akutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth.